59, fanyeni kazi zenu. Basi karibuni katika ibada ya leo. Dois F. Tuimbe.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Moyoni, moyoni, ingia moyoni Yesu, njoo leo, njoo kukaa, ingia moyoni Bwana, moyoni, moyoni, angaza moyoni Yesu, ng'aa leo siku zote, angaza moyoni Bwana.
Namba 212. Namba 12, sorry. Tuimbe.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru tena wakati huu. Tunaomba ibada yetu ipate kibali machoni pako. Tumekuja Mungu wetu kama tulivyo, tukiwa na mizigo na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika ulimwengu huu wa dhambi. Tunaomba ukatupokee ili tutakapotoka katika ibada ya leo tukiri kukutana na wewe. Zungumza nasi Mungu wangu. Somo hili likawe la manufaa kwetu, likatujenge, maana litakuwa likitoka kwako. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na aya ile ya pili ndilo fungu letu la maandiko matakatifu linapopatikana.
Waebrania sura ya 12 na aya ile ya pili nitasoma. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tarudia. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili na kuidharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana bariki neno lake katika Kristo Yesu. Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nawakaribisha tena kwa mara nyingine katika ibada ya mchana wa leo. Kabla hatujaendelea na program za ibada hii, kuna huduma ambayo basi tunatakiwa tuifanye sasa, huduma ya kubariki watoto. Watoto ambao hawajawahi kubarikiwa. Tunakwenda kufanya huduma hiyo na itaendeshwa na Pastor Moses Nyange. Niwakaribishe sasa wale ambao tuko na watoto, maana tulikuwa tumewaandaa, mkaribie hapa mbele na watoto ili tumalize huduma hiyo. Karibuni. Kolista, unaweza pianisti, unaweza ukatuongoza katika wimbo namba 196, Vito vya Thamani. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya. Ebu toa kina eleweka Gleison. Ya, Pastor ananikumbusha hapa kwamba kama kuna mtoto chini ya miaka 18 na hajawahi kuwekwa wakfu, unaweza kuja pia hata kama uko form 4 na hujawahi kupewa huduma hii, karibu. Karibu.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Asante.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia baraka katika siku hii ya leo, hata kutupatia nafasi ya kuja kwa ajili ya ibada. Jina la Bwana na litukuzwe. Basi kama nilivyopewa jukumu asubuhi ya leo kwa ajili ya kuomba baraka kwa ajili ya watoto tulioandaa Jaliwa na Mwenyezi Mungu, nami natamani tusome katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 13. Kwa wakati wetu tutasoma mafungu yote, lakini mimi nitasoma mafungu machache kuanzia aya ya 20. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa rehema, wema, fadhili zako ambazo ni nyingi kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa kutualika kuja kwa ajili ya ibada. Jina lako na lihimidiwe. Asubuhi inapoelekea mchana wa leo, tunapokuja kwa ajili ya ibada fupi hii ya kuomba baraka kwa ajili ya vijana na watoto wetu, tunakusii ukae katikati yetu, tupatie faraja, lakini njoo uzungumze nasi, njoo ukae nasi, njoo upokee ibada yetu leo, ikawe yenye manufaa kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya umilele, katika Kristo Yesu, amina. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na aya ile ya 6 nitasoma. Neno la Mungu linasema, ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana, nami sikumuuliza ametoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Katika kifungu cha maneno hiki nilichokisoma katika sura hii ya Waamuzi 13, wengi wetu tumekuwa tukijifunza na kuisikia habari mbalimbali, mahubiri mengi yamefundishwa. Lakini leo nimetamani tushiriki vitu vichache katika eneo hili kwa ajili ya watoto na wazazi ambao wamekuja mbele za Mungu. Hawakumjia mchungaji, walikuja mbele za Mungu na kutamani Mungu alete baraka kwao. Na hivyo basi Mungu anataka nini? Katika fungu hili utagundua au ni kitu nilichojifunza. Jambo la kwanza, mwanamke huyu anapopata habari ambazo zinaleta faraja na matumaini katika moyo wake na katika ndoa na familia yake, jambo la kwanza anakwenda kumwambia mume wake. Halo, habari ya asubuhi. Mmeamkaje? Mbona mmeshika mashavu jamani? Tumekuja kufurahia wenzetu ambao wameamua kutoa watoto wao kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tuungane nao kuleta faraja kwao. Naam, tuache mengine sasa, tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Hilo ni jambo la kwanza. Mama huyu anakwenda kwa mume wake. Wako wamama wengi ambapo wanapata habari fulani wanakaa nazo. Kama ingekuwa ni kuchagua mke leo kwa vijana, hata kama tungepigisha kura hapa, wangapi ambao wanapenda wanawake ambao wakisikia jambo hawawaambii? Sipigishi kura sasa, haleluya. Lakini unaweza kutafakari. Wanaume wengi hufurahi pale ambapo jambo la kwanza linapotokea, basi yeye anakuwa wa kwanza kupewa taarifa. Na mimi niwatie moyo na kuwatia nguvu, hata kama mtoto unamuona anakohoa, halo, mwambie baba yake, haleluya. Yaani kabla ya kuanza na daktari na nini, mwambie mume wako. Hiyo ni namna bora ya kuleta faraja. Lakini jambo lingine ambalo najifunza katika kisa hiki, utagundua ya kwamba baada ya mume wake pia kusikia mausia ambayo Mungu ameyafunua kupitia malaika, mzee huyu naye anasema ya kwamba na mimi natamani na namuomba Mungu ili asikie vitu ambavyo ameagizwa kwa ajili ya malezi ya mtoto. Kumbe tunajifunza na kuona ya kwamba malezi ya mtoto kuna haja ya kushiriki sote wawili. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili yetu leo kwa kuwa wazazi wote wawili wamekuja kwa ajili ya baraka hizi ili wasikie mausia ya Mungu Kwa sababu chanzo cha uhai, chanzo cha malezi bora yanatokana na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hivyo, kwa kuwa mmetamani leo kuanza, nasi tutawaombea baraka. Mungu wa mbinguni, yeye ajuae kuhekimisha wazazi kwa malezi ya watoto, lakini yeye ajuae kuhekimisha kanisa kwa malezi ya watoto, sote kwa pamoja tutaandaliwa kwa ajili ya hekima kupokea hiyo, na hatimaye tuwe watu ambao tutajenga kizazi kinachokuwa bora. Mungu atubariki. Mwenyezi Mungu atupatie faraja, atupatie nafasi kwa ajili ya kuhudumiana na kutumikiana kwa upendo na kwa umoja. Nitasoma viapo vichache kwa ajili yenu, halafu tutaomba. Wazee wa kanisa kwa pamoja tutashiriki tukiomba, na hatimaye tutakuwa tumemaliza huduma hii. Kwa wazazi, katika kitabu cha Yeremia 13:20 Mungu anasema, liko wapi kundi lako ulilopewa, kundi lile zuri? Tutaulizwa na Mungu kwa ajili ya familia na watoto ambao tumepewa. Na hivyo tunao wajibu kila mmoja kuhakikisha tunafanya kwa kadiri ya uwezo ambao Mungu ametupatia. Je, unatambua kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na unamshukuru kwa moyo wa dhati kwa ajili ya baraka hiyo? Niwaulize wazazi wa watoto wetu leo. Je, tunatambua hilo? Amina. Je, unamtoa mtoto wako kwa Bwana kama mali yake? Halo? Na kama sio, useme sio tu. Haleluya. Wala usijali, kwa sababu ina maana. Ndio maana nikaanza na kitabu cha Waamuzi. Wazazi walipewa majukumu kwa ajili ya watoto wao, ya kwamba wafanye nini, wasile nini, wale nini, wanywe nini, wasinywe nini. Na mimi natamani, kwa kuwa sisi tu Waadventista wa Kristo, ninalotumaini ya kwamba yote hayo tunafahamu. Tunajua ya kwamba tunapaswa kula nini, maana Biblia iko wazi. Watoto wanatakiwa wafanyiwe vitu gani, tunaamini hivyo. Siamini katika kanisa letu yumkini pana mtoto ambaye anafungwa kamba nyeusi. Hiyo kwetu haipo. Ndio maana sikuanzia hapo. Lakini basi katika viapo hivi vinatupa hamasa ya kukumbuka ya kwamba tunao wajibu kwa ajili ya watoto wetu. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na shaka, unasema ndio kama Mungu akusaidie. Lakini kama sio, pia unasema sio ili kusaidie, maana usije ukakubali jambo ambalo huliamini. Lakini pia ikaleta changamoto, mtoto anakuwa akiwa, maana Mungu ni mmoja, huwezi kuwa upande mbili au katikati, haiwezekani. Na hivyo basi niulize tena, je, unamtoa mtoto wako kwa Bwana kama mali yake? Je, unaahidi kwa kadiri utakavyoweza kumpatia mtoto mahitaji muhimu kama vile malezi ya kiroho, elimu, chakula, mavazi, kumwombea na kadhalika? Je, unaahidi kutumia nyumba yako na kanisa kuwa shule ya kumfundisha mtoto upendo wa Yesu? Ikiwa marafiki hao wamesema ndio, basi na mimi niliulize kanisa. Haleluya. Je, kama kanisa tunaahidi kusaidiana na wazazi katika malezi na kuwaombea watoto kwa kuweka ratiba nzuri zitakazofanya mazingira mazuri kwa ajili ya malezi ya watoto hawa? Halo? Naam, maana pia ni wajibu wetu kama kanisa kuweka mazingira na maandalizi mema kwa ajili ya watoto. Basi baada ya hayo niwaalike wazee tulioko hapa karibuni, wazee ambao hawako hapa, tukaribie kwa ajili ya kuomba na watoto wetu.
Basi tutapiga magoti na wazazi pia watapiga, na wengine basi tutaomba pamoja tukiinamisha nyuso tukiwa tunaomba kwa ajili ya watoto wetu. Karibuni. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi na siku ya leo. Asante kwa kuwa umekuwa mwema kwa ajili ya maisha yetu. Kama kanisa umetupatia watoto, jina lako na litukuzwe. Kama wazazi umetubariki kwa kuwa na uzao. Tunakusihi na kukuomba ya kwamba uzao huu ambao umetupatia kama wazazi, tusaidie Bwana kuuandaa vyema sawasawa na vile unavyotaka, ili ya kwamba katikati ya nyakati hizi ngumu, wakati ambapo ulimwengu unawaza tofauti, okoa watoto wetu. Katika wakati ambapo ulimwengu umechanganyikiwa, linda watoto wetu. Bwana, kwa kupitia ishara ya watoto hawa wachache, tunakusihi kwa ajili ya watoto wa kanisa hili. Na hivyo kwa kadiri tunavyoomba baraka kwa ajili ya vijana wetu hawa, saidia watoto wetu katika kanisa hili. Mkono wako ukawe pamoja nao, walinde watoto wetu. Bwana, watoto huchezea vitu vya hatari. Ninakusihi na kukuomba ya kwamba malaika zako walinde na kuwatunza wanapoingia na kutoka na kufanya michezo ya aina yoyote. Bwana, kaa pamoja nao. Leo tumewaleta mbele zako tukikusii wewe Mungu wa mbinguni, ambaye mikono yako haionekani wala macho yako, tunakusii na kukuomba ya kwamba tulindie watoto wetu, wakumbatie ukiwaokoa, wakuze katika hekima na kimo, kama vile Kristo ulipoishi katika ulimwengu huu. Naam, watu wakashuhudia neema, wema, rehema kutoka kwako. Ikawe hivyo kwa ajili ya watoto wetu. Tunakusii kwa ajili ya kanisa hili Bwana, endelea kulitunza na kulilinda. Roho wako mwema akatutegemeze na kutusaidia. Tunapoweka mikono yetu juu ya vijana na watoto hawa, nikusihi na kuomba ya kwamba wako wengi ambao wanawakilishwa hapa, Roho wako nao akawashukie na hivyo akalinde na kuwatunza. Baraka zako ziende pamoja nasi, tutegemeze. Wabariki wazazi wa watoto hawa, lolote ambalo watalihitaji kwa ajili ya watoto hawa, Bwana ukawapatie katika mikono yao. Bariki kazi za mikono yao, katika Kristo Yesu tumekusihi, amen. Bwana wabariki.
Kama mtakuwa na sadaka ya kuzaliwa na shukrani, basi mtaitoa wakati wa matoleo. Jamani kanisa, mnasemaje kwa huduma hiyo? Amen. Basi tukashirikiane katika kuwalea watoto hao kama ambavyo tumeapa mbele za Mungu na wazazi wametoa kibali hicho. Sasa ninakwenda kufanya utambulisho mchache kwa watu ambao tunahudumu mchana wa leo. Niliye mwenyekiti wa ibada hii naitwa Tafinezi Machibya, ni mzee wa kanisa hili lakini pia ni mzee wa kwanza wa kanisa. Nimeambatana hapa mbele na mzee mwenzangu, Mzee Atanas Kalihamwe. Yeye atatuongoza katika huduma ya zaka na sadaka. Tafadhali simama utupungie mkono. Na kwa kuyasema hayo, kwa sababu mchungaji ni mgeni, niombe na wazee wengine mlioko hapa msimame tu kwa ajili ya kufahamiana kwa haraka. Mzee Jafet Gamba, Mzee Geoffrey Saidi, Mzee Joseph Andrew.
Na mzee Frank Usikilomba ambaye hayupo nasi kwa siku ya leo. Watakaoendelea na huduma pia, mhubiri wetu wa siku ya leo ni mwazini wetu wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Elda Mashauri Chiruma. Nafikiri tumekwisha kumuona na atatuhudumia katika nafasi hiyo, tumuombee. Aliyetusomea maandiko matakatifu ni mchungaji wetu anayeanza kazi sasa, Mchungaji Moses Nyange, mchungaji wa kanisa na mtaa wa Mzizima. Wangapi wanamkaribisha? Pastor, karibu sana Mzizima. Wimbo wetu tutakao simama nao ni wimbo namba 59. Kwaya zitakazotuongoza, tunayo kwaya ya kikundi cha Moonlight, watatuimbia wakati wa matoleo ya zaka na sadaka. Wakati wa huduma kuu kwaya ya kanisa itasimama, na wakati wa kutoka The Divine Harmony mtasimama. Pastor Nyange, kanisa la Mzizima linavyo vikundi vya mziki 10. Kwaya ya kanisa tumekwisha kuisema, Moonlight wapo na Divine Harmony wapo. Lakini pia tunayo makundi mengine ambayo utakutana nayo hapo baadaye, Angelos, The Redeemed TZ, TUCASA IFM, TUCASA DIT, TUCASA MUAS na TUCASA CBE. Hizo zote ni makundi ya waimbaji katika kanisa hili la Mzizima pamoja na The Family Music. Mashemasi wetu wa siku ya leo, Rosita ameenda wapi? Amempeleka mtoto. Okay. Rebecca Joseph George, naomba usimame tupungie mkono. Ni huyo hapo. Alakaza John pamoja na Rosita Alex ambaye atakuja hapo baadaye, watatuhudumia katika huduma ya matoleo. Pastor, vile vile kanisa letu linalo makundi mbalimbali ya elimu. Tumezungukwa na vyuo. Na kwa sasa tuko na takribani vyuo 6 vinavyotuzunguka hapa. Kuna chuo cha uhandisi zaidi DIT, kuna chuo cha usimamizi wa fedha IFM, kuna chuo cha elimu na tiba Aga Khan, kuna chuo cha masuala ya uchumi na fedha pia CBE, kuna chuo cha elimu ya watu wazima Adult Education Institute, tuna chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHAS. Lakini vile vile tumezungukwa na shule za sekondari 4 ambazo tunazilea hapa. Tunayo Jangwani ya wasichana, tunayo Azania ya wavulana, tunayo Zanaki ambao ni majirani zetu hapa na Tambaza. Wote hawa watakuwa ni watoto wako, basi wanasubiri huduma yako. Kwa hivyo niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo, na sasa niweze kumkaribisha mzee Atanas Kalihamwe kwa ajili ya huduma ya matoleo ya zaka na sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mzee wa kwanza umemwambia awahudumie. Kule alikuwa na makanisa kama manne na mtaa mmoja. Sasa hapa ana mtaa mmoja na makanisa mengine madogo madogo mengi kuliko aliyokuwa nayo. Halafu yako complex. Wakati mwingine watu wanafikiria kwamba Mzizima ni mtaa mmoja tu peke yake. Ina watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha katika somo la zaka na sadaka kwa ajili ya dhabihu. Na leo ni Sabato ya 42 na somo letu la sadaka linasema kanuni za uaminifu. Kanuni za uaminifu ni Oktoba 19 mwaka huu wa 2024. Kitabu cha Timotheo sura ya 5 mstari wa 18, maneno ya Mungu yanasema, na tena mtenda kazi astahili ujira wake.
Neno la Mungu halitufundishi tu jinsi ya kutoa, bali pia jinsi sahihi ya kutoa. Kuna ukweli uliofunuliwa, sio tu jinsi gani tunavyopaswa kurudisha zaka na sadaka, lakini pia kile tunachopaswa kisichopaswa pia kufanywa kwa udhihirisho huu wa uaminifu. Sio tu kile tunachofanya, jambo la maana zaidi ni jinsi tunavyofanya, kwa sababu jinsi tunavyofanya inaonyesha kwamba tunatii kanuni zilizo wazi za neno la Mungu. Biblia inatoa miongozo kadhaa juu ya njia sahihi ya kuonyesha uaminifu. Swali linaloulizwa mara kwa mara kuhusu matumizi ya rasilimali za Mungu na zaka: je, kama zaka ni mali takatifu, je, haiwezi kutumika kwa kazi takatifu kama vile kutoa msaada au ujenzi wa kanisa au karabati? Kanuni za mgawanyo wa zaka zilizofunuliwa kwa Musa zinaonyesha kote katika Torati. Katika kitabu cha Hesabu tunasoma haya: na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Kitabu cha Hesabu 18 mstari 21. Walawi walilipwa kwa rasilimali zilizotolewa katika kupitia zaka. Kusudi la malipo ya Walawi lilikuwa kuwaruhusu watoe muda wao kikamilifu katika kazi ya Mungu. Paulo anasisitiza tena katika kanuni hii, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wanaolihudumia katika madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 na 14 ya maneno hayo. Kitabu cha Testimony for the Church gombo la 9 ukurasa wa 244 48, maneno ya Mungu yanasema hivi kutoka kwa Nabii Ellen G. White. Anathibitisha kanuni hiyo hiyo kwa kauli ifuatayo: ujumbe dhahiri sana wa uhakika nimepewa kwa ajili ya watu wetu. Nimeagizwa kuambia kwamba wanafanya makosa katika kutumia zaka kwa vitu mbalimbali ambavyo ingawa ni vyema vyenyewe, si lengo ambalo Bwana amesema kwamba zaka itumike. Wale wanaotumia zaka hiyo wanajitenga na mpango wa Bwana. Mungu atahukumu kwa ajili ya mambo hayo. Hii haimaanishi ya kwamba hatupaswi kuwasaidia wale wanaohitaji au kuwekeza katika kujenga makanisa mapya au kukarabati ya zamani. Tunashauriwa kwamba hatua hizi zisifanywe kwa rasilimali za zaka. Hii ni kanuni ya msingi iliyo dhahiri na yenye uhakika. Huenda tusikubaliane, lakini hatuwezi kamwe kusema ya kwamba hakuna usemi dhahiri. Bwana asema hivi kuhusu jambo hili. Wito. Je, uko tayari kuishi kwa kanuni zilizotolewa katika neno la Mungu kwa kuzingatia matumizi ya zaka na sadaka? Bwana akubariki unapojitoa kuwa mtoaji mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa ibada ya kumtolea Bwana. Kwa hiyo tutafakari tulicho nacho, tunachotenda kwa uaminifu, ili hatimaye tusije tukaulizwa huko mbeleni. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Vilivyomo. Kwenye shida, matatizo, umueleze Yesu. Yeye ndiye msaada katika dhoruba. Bwana kaa ndani yetu, usituache Bwana wetu, tawala maisha yetu, wewe kimbilio daima. Kwenye shida, matatizo, umueleze Yesu. Yeye ndiye msaada katika dhoruba. Bwana kaa ndani yetu, usituache Bwana wetu, tawala maisha yetu, wewe kimbilio daima. Bwana ndiye mlinzi wetu katika maisha, hata pepo zivume katika bahari, Bwana atatulinda na mabaya yote. Hata pepo zivume, weka tumaini kwa Yesu. Kwenye shida, matatizo, umueleze Yesu. Yeye ndiye msaada katika dhoruba. Bwana kaa ndani yetu, usituache Bwana wetu, tawala maisha yetu, wewe kimbilio daima. Kwenye shida, matatizo, umueleze Yesu. Yeye ndiye msaada katika dhoruba. Bwana kaa ndani yetu, usituache Bwana wetu, tawala maisha yetu, wewe kimbilio daima. Tawala maisha yetu, wewe kimbilio daima.
Basi tusimame kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa ufalme, asante kutupatia nafasi ya kuja kukutolea. Tumeangalia mapato yetu, tumeangalia na hatimaye tumekuja na mioyo ya shukurani, kwa sababu umeahidi baraka kwa waaminifu wako. Wale wote ambao wamejitoa kwa miili yao, wengine wamekuja na sadaka, wabarikiwe kama hali yako ilivyo. Tubariki sasa tunapokuwa tukiendelea na ibada ya siku ya leo, ni katika jina lake Yesu, amen.
Wakati kwaya ya kanisa inakuja, niwaombe muendelee kuja. Niwakaribishe wageni. Nimepata taarifa za uwepo wa wanavyuo mwaka wa kwanza. Tayari wameanza kuingia. Nimeliona kundi moja kutoka DIT ikiwa wapo ndani hapa pamoja na wageni wengine ambao wameabudu nasi mchana wa leo. Kwa namna ya pekee ni waombe msimame mlipungie mkono kanisa. Karibuni wageni. Jamani, hao wageni hao mnasemaje? Karibuni sana. Karibuni sana. Basi mlio karibu nao mnaweza kuwapa mkono wa ukaribisho. Vile vile mikononi mwangu ni
Uwe jasiri kama vile Yoshua alivyouvuka mto Yordani na kuuzunguka mji wa Yeriko. Kwa imani Yoshua alishinda. Je, una vijito Yeriko. Jambo gani kwako ewe ndugu yangu lililo gumu usiloliweza? Je, una vijito visivyovukika au vilima virefu mno? Mweleze Yesu mwenye uwezo wote, hakuna jambo gumu kwake. Je, una vijito visivyovukika au vilima virefu mno? Mweleze Yesu mwenye uwezo wote, hakuna jambo gumu kwake.
Habari za mchana. Napenda kumshukuru Mungu sana kupata nafasi hii ya leo, ikiwa mara yangu ya kwanza kabisa kuwepo hapa, na kwangu binafsi imekuwa ni jambo la pekee sana. Ni washukuru viongozi wa kanisa, Mchungaji Shayo na viongozi ambao wameendelea kuwepo kwa ajili ya kazi ya Mungu katika mtaa huu wa Mzizima. Lakini pia nishukuru kwa Pastor Nyange ambaye naye sasa anaenda kuendeleza gurudumu. Na niwaletee salamu sasa kutoka kwa viongozi wetu wa conference. Tulipokuwa tumekaa basi wakanichagua kwamba bwana wewe sasa unapaswa kwenda Mzizima kwa ajili ya kumtambulisha mchungaji na ibada ya siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi niliwashukuru sana na namshukuru Mungu kunipatia nafasi hii ya kufanya ibada pamoja nanyi siku ya leo. Kwa hiyo viongozi wanawasalimia, Pastor Bambaganya mwenyekiti wetu anawasalimia sana, na jua mlikuwa na katibu Pastor Shashi juma lililopita, na yeye pia amenituma salamu. Niwaletee salamu pia kutoka kwa familia yangu. Nilipowaambia nitakuwa hapa na wao pia waliniambia niwasalimie. Basi wapendwa, twende sasa katika ibada. Tuombe tunapoanza somo letu. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa nafasi hii. Tunaomba uzungumze nasi. Tusaidie leo uliopanga kutufikishia likafike sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amina. Watu wa Mungu, habari ya wokovu wetu mimi na wewe ni jambo ambalo lilikuwa ni furaha mbinguni. Ni mpango ambao ulipangwa hata kabla ya wazazi wetu wa kwanza kuasi, na kumkomboa mwanadamu aliyepotea. Ilipokuwa mjadala mbinguni, ilionekana ni vyema mwana wa pekee Yesu aje aishi maisha kama mwanadamu, lakini akiwa Mungu katika ulimwengu huu kwa ajili ya ukombozi wangu na wako. Hakuhesabu Uungu wake kuwa wa thamani sana wakati anafanya process hii ya ukombozi. Unajua, laiti Mungu Yesu angeuchukua uthamani wa uungu wake, sisi mimi na wewe tusingekombolewa. Lakini wakati anafanya mchakato wa kunikomboa na kukukomboa wewe, hakuona uthamani sana wa uungu wake. Ndiyo maana wanadamu walikuja tu wanamkamata, wanamtemea mate. Mungu mwenye uwezo wa kutamka na ikawa. Yaani huyo Mungu ambaye anaweza kusema liwe hivi likawa. Mungu ambaye halitamka na huu ulimwengu ukawepo. Mungu ambaye wao wenyewe walishuhudia wakati mwingine kuna watu tu walimgusa wakapona, anakubali kuto kuona hiyo thamani kubwa sana alionayo kwa ajili ya ukombozi wangu mimi na wewe. Alikuwa tayari kuwahudumia wengine ili kuleta furaha kwao, maana kudumu kwa mwanadamu katika dhambi maisha yote ingekuwa ni huzuni kubwa mbinguni na duniani, maana ungekuwa ni ushindi wa shetani. Kwa hiyo furaha ya mbingu na ya Mungu mwenyewe ilikuwa ni kuona mwanadamu anaokolewa. Malaika huwa wanashughulika siku zote kwa ajili ya kufurahisha wengine. Na mimi hapa ndipo naposhangaa. Wakati mwingine katikati ya uovu wangu, malaika anakuja anakuwa na mimi. Yaani niko na mke wa mtu ninazini, ila malaika naye yupo. Hivi upendo unaweza ukauelewa vizuri. Ninaiba, malaika ambaye angeweza tu kunigusa kidogo nikapotea, anaruhusu nafanya nachofanya wakiwepo. Na neno la Mungu linasema ni furaha sana hata kwa malaika wa mbinguni wanaposhuka kuja kutuhudumia. Zile kazi ambazo watu huziona duni sana, ambazo huona kama zinawavunjia heshima zao, ndizo kazi zinazofanywa na malaika. Zile ambazo mimi najaribu kuangalia taito yangu na nasema siwezi kukaa na huyu, siwezi kula na huyu, huyu ni mdhambi, huyu ni mtakatifu, huyu hata hivyo ataniambia nini? Zile ambazo sisi wanadamu wa dhambi, mimi na wewe, tunazoziona duni hazifai kabisa, ndio malaika wa mbinguni wanawahi kwa ajili ya hizo. Wale watu ambao sisi pengine tunawahesabu kwamba si kitu, hawana hadhi yetu, hawawezi kutuambia chochote kwa sababu pengine hata elimu hawana, malaika wa mbinguni ndio wanawahi kwa ajili yao. Ni furaha mbinguni, ni furaha kwa malaika wa mbinguni wanaponihudumia mimi na wanapokuwahudumia wewe. Wale walio chini kwa miono yetu ya kibinadamu, walio chini kwa upande wa malaika wa mbinguni na mbingu, hao ndio wanawahi sana kuwahudumia. Sisi wale tunaona kwamba wako chini kwa tafsiri zetu za kibinadamu. Wale wenye hali mbaya, wasiojiweza kabisa, malaika wa mbinguni hufanya kwa ajili yao. Na unajua kazi hiyo inafanywa na malaika wasio na dhambi, ambazo mimi na wewe tunaziona hazifai. Mimi na wewe tunaweza tukachagua kwamba nitamhudumia huyu, huyu nisimhudumie. Na unajua wakati mwingine inatujaribu hata katika shughuli zetu. Tunaweza kuchagua, mimi nahudumia wachungaji kwa mfano, mimi nahudumia wachungaji pamoja na wafanyakazi wengine wa conference. Naweza nikachagua huyu nitamhudumia, huyu simhudumii. Lakini si hivyo kwa malaika wa mbinguni. Hata ndani ya familia zetu, wakati mwingine tumechagua mtoto huyu nitamfanyia hiki, huyu simfanyii hiki. Nataka nikwambie kwa habari ya malaika wa mbinguni, huduma yao ni sawa. Huduma yao ni sawa. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 91. Zaburi 91 mstari wa 11 na 12. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Malaika wa Mungu wanaagizwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, na bila upendeleo wala mgawanyo, jinsi tulivyo, tena tusiostahili. Kwa madhaifu yangu bado Mungu anaagiza malaika zake wa mbinguni kwa ajili yangu. Anawaagiza waje nyakati ninazomtumikia, nyakati ninazofanya mambo yangu binafsi. Wakati ninapotenda mema sawa sawa na maagizo yake, wakati ninapotenda mabaya hata Mungu asiyotaka, bado malaika wa mbinguni wanaagizwa kuja. Tunga Zaburi anasema. Na wanakuja, jambo la kwanza wanalofanya ni kunilinda. Na hapa ndipo unapofikiri. Jana ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kusafiri na treni ya SGR. Kwa mara ya kwanza. Na niliwaambia tu pale ofisini kwamba sijawahi, naomba tu kipindi hiki mnikatie tu tiketi ya SGR nijaribu kuona. Na nikana, maana sasa nilikuwa sioni. Ila kuna mahali kama ikifika ni kama inatikisika tikisika hivi. Sasa nikawa sijui hapa ni mahali gani. Na unajua mzee, hofu ya kibinadamu inaingia na ile spidi. Lakini kumbe hata pale malaika wa mbinguni walikuwepo. Wanasema huyu ni mtoto wangu, nitamlinda tu. Mara nyingine nikawahi tena kupata changamoto fulani, nilikuwa nasafiri. Tumefanya kazi sana usiku. Tulikuwa na semina Iringa. Na usiku ule tukaamua lazima tuondoke usiku huu twende Iringa, kutoka Morogoro kwenda Iringa, kwa sababu asubuhi tunaanza semina. Tumetembea, tumetembea, tumetembea. Tuko hapo katikati ya kuingia, ukiwa unaingia Mafinga ni kama ile njia imetengenezewa madude fulani hivi. Kumbe bwana usingizi ushakuja. Kwa kilichotuokoa ni yule mtu kugonga lile gema. Hey, ndio kushtuka. Tumesinzia. Mimi nimesinzia, anayeendesha amesinzia. Ndugu zangu, hivi pale utasema kwamba mimi ni mjanja sana. Kumbe Mungu tu ameagiza malaika zake wanafanyaje? Sasa wewe unalipi ambalo unafikiri kwamba eti hilo ni gumu, malaika wa mbinguni hawaji kwa ajili yako? Hamna. Hamna. Hakuna, nataka nikwambie. Yaani situation yoyote unaweza kuwa nayo, Mungu anaagiza malaika zake. Na malaika hawachagui. Yaani hapo mimi ndo napompenda Mungu. Hawachagui. Kwamba sijui jana nilifanya nini? Wao kazi yao ni kufanya, ni kama askari tu. Akishapewa oda anaenda, haijalishi nini kitakachotokea. Lakini jambo la pili kubwa analofanya, mikononi mwao watakuchukua. Yaani mimi sasa hivi hapa, wewe unahangaika na mimi. Ila mimi niko mikononi mwao. Wanazunguka tu na mimi, yani nikipita wako na mimi. Naenda tu. Nakosea lakini bado naenda tu. Wananichukua mikononi mwao. Na wewe uko mikononi mwa malaika wa Mungu. Acha hofu. Nitawapa mfano mmoja katika Biblia, katika kitabu cha Matendo, ili mjue ya kwamba haitakiwi hofu katika maisha haya. Na wanafanya hivyo ili tusije tukajikwaa. Mtunga Zaburi anasema, okay, kwa hiyo ili mimi nisiweze kujikwaa ni kutulia mikononi mwa malaika wa Mungu. Ni kuacha habari ya kuhangaika wakati yeye ametumwa kwa ajili yangu. Maana unajua anaweza akatumwa kwa ajili yako na wewe unataka kupapatika papatika, utadondoka. Kwa hiyo inahitaji utulivu. Inahitaji kumuelewa Mungu kwamba kumbe upendo wake ni mkubwa kiasi hicho. Kwanza yeye mwenyewe kunifia mimi, Alafu ananiagizia malaika zake wananilinda, alafu nakuwa kwenye mkono wao. Sasa hapo ndio ujiulize, Mkristo mwenzangu. Mimi nimeshawaambia tuko na malaika wa Mungu kote, iwe usiku iwe mchana. Iwe unapiga mke wako yupo tu. Mama ikiwa na wewe umenuna, kuna mama ni wazoefu wa ununaji. Kwa hiyo ikiwa umenuna siku ya kwanza ya pili yupo, hajatoka nyumbani kwenu. Maana ameagizwa yeye, ndio kazi yake. Na unajua cha ajabu ni nini? Ni kwamba kumbe kuna saa tunanuniana tuko kwenye mikono ya malaika wa Mungu. Mungu ana huruma, mzee wangu. Yaani tuko mikononi mwa malaika wa Mungu, alafu unampiga mke wako. Na malaika anapeleka tu taarifa kwamba leo yule mashauri amempiga binti yako ambaye naye yuko mikononi mwa malaika wa Mungu. Ukiwa Mkristo unatakiwa kutafakari sana. Maana katika kila unachofanya, kila unachotenda, kila unachozungumza, unazungumza mbele ya malaika wa Mungu na Mungu mwenyewe. Na taarifa zinaenda muda wote. Muda wote. Kuna mamlaka ya Mungu wa mbinguni, mamlaka ya kuagiza malaika zake. Na hapa anafanya comprehensive protection. Yani ni ulinzi wa kiujumla ambao haujalishi. Hauchagui huu ulinzi anaofanya malaika wa Mungu. Hauchagui. Popote utakapokuwa yuko na wewe. Na ndio maana anatuhakikishia kama waumini tuko salama mikononi mwa Mungu peke yake. Usalama wangu, usalama wako ni kuwa na yeye. Tukimwacha tu kwa sekunde moja, mimi sipo salama tena, maana nitakuwa nimeachana na ulinzi wake. Katika kitabu cha Matendo 12 kuna kisa sasa tukiangalia hapo katika Matendo 12 fungu la 5, kisa cha Petro. Kisa ambacho ni maarufu kwetu, lakini natamani leo tena tukisome Matendo 12 tuone namna malaika wa Mungu anavyofanya kwa ajili yetu. 5. Basi Petro akalindwa gerezani. Kabla ya hapo Petro alikamatwa. Kianzia mstari ule wa kwanza anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo. Yaani alianza kwanza na kuua Yakobo, akauliwa ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, maana Wayahudi walifurahia kifo cha Yakobo. Hawa ni Wakristo, wanafurahia kifo cha mtumishi wa Mungu. Sasa huyu jamaa kwa sababu anapenda sifa, maana unajua viongozi tuko aina nyingi. Kuna kiongozi tu anapenda sifa tu, ukishamsifia hata kama haikustahili atakupa tu. Yeye anataka tu umsifie, yani mkuu na upiga mwingi, wewe umemaliza tayari, chochote utapata. Ndio aina ya kiongozi huyu. Sasa alipoona wale wamefurahia, akaongeza sasa. Akaenda akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani. Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Sasa amweke mbele ya watu afanyeje? Amuue. Usifanye mchezo na mambo ya Mungu. Hasa anapokuja yeye mwenyewe na kuagiza malaika zake walinde watoto wake. Yaani huyu kiongozi Ameamua kufanya mateso kwa watu wa Mungu. Anamuua Yakobo, alafu baadaye anajipanga kwamba baada ya Pasaka kuna mwingine wa pili ambaye nataka kushughulika naye aitwaye Petro. Maana naye naona ana mambo mengi nataka kushughulika naye. Sasa sikiliza. Unajua somo linasemaje? Maana naweza kuwa kumbe naenda tu. Nguvu au furaha ya kuwatendea wengine mema. Furaha ya kuwatendea wengine mema. Kama Mkristo, kama Mwadventista Msabato, furaha ya kuwatendea wengine mema. Sasa sikiliza kinachotokea hapa kwa Petro. Mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Yaani wakati huyu mwanaume yupo gerezani, sio kwamba huku wengine walikuwa wanafurahia wanasema afadhali yuko gerezani, kwanza amezidi huyo, kuna saa anaenda kuhubiri hata hatujamtuma. Hawakusema kwamba huyu naye hivi tuna. Unajua, ngoja niwaambie, maana leo ndani ya kanisa tumefurahiana kwa mabaya. Yaani mwingine akipata baya tunasema afadhali alikuwa anajidai sana huyu, bora na yeye amemkuta ili aone dunia ikoje. Hivi kwako wewe ni faida gani? Yaani mwingine akipata baya wewe unafaidi nini? Mwingine akiharibikiwa wewe unafaidi nini? Kwa nini usimnyanyue huyu aliye chini kumfikisha mahali fulani? Maana itabaki, yani huo wema utabaki kwako. Unajua sisi ambao tumekuwa mikononi mwa watu, mimi nimekuwa kwa shangazi yangu. Yaani nikimuona sasa hivi nabaki tu kusema Mungu ambariki anti. Yaani hivi anti asingejitoa. Maana mzee ilikuwa inafika sehemu, sikuwa nasali tu hapo Kibangu juu Makoka hapo. Anaenda kanisani, anaomba watu wenye uwezo, jamani kijana wangu amefaulu, anatakiwa kwenda shule. Mshiriki tu anakuja anajitolea suruali, anasema utaka suruali. Mwingine anajitolea tu ni fundi kushona, anasema nitamshonea mtoto uniform. Mwingine sijui nitampa. Hivi fikiria ule wema aliokuwa na uwezo wa kwenda kuomba kwa watu, asingeutenda kwa wakati huo. Yaani huo wema, maana mimi hautoki kichwani mwangu. Napofikiria naona mbona uwema ulikuwa mkubwa sana, kukubali aibu ya kwenda kuomba kwa ajili tu ya mtoto wa kaka yake. Lakini leo Wakristo nini tunachofurahia? Tukiona humu watoto tena na sisi tumebarikiwa, kanisa la Mzizima tuna vijana humu, tukiona ana shida tunasema ana wazazi wake atajua mwenyewe. Nataka nikwambie hakuna furaha iliyo kubwa kama kumtendea mwingine wema, maana ule unadumu. Waswahili wanasema wema hauozi, ukiutenda unabaki. Lakini tuna Waadventista wa Sabato ambao wao wanaishi na watoto ndani ya nyumba zao. Tunawatendeaje hata watoto tunaoishi nao? Wanaweza wakamuona Kristo kupitia sisi. Wanaweza wakasema nipo kwenye familia ya Kikristo. Wanaweza wakasema kwa maisha niliyoishi kwa mashauri niko tayari kubatizwa. Tenda wema. Hawa watu walivyoona Petro amekamatwa, wao wakasema sisi tutatenda wema. Na unajua ni kwa sababu hawakuwa na nguvu. Wangekuwa na nguvu wangesema tuna uwezo wa kuzungumza na kamishna wa magereza, huyu mtu atolewe maana hana hatia. Lakini uwezo hawakuwa nao. Uwezo wao ulikuwa ni wa kubaki kanisani na kuomba. Wao wakasema sisi hatutoacha kuomba, yani huyu mtu tutaomba na kuomba na kuomba kwa imani mpaka mtu wa Mungu atolewe. Sasa kama una uwezo wa kumsaidia mtu, kwa nini usimuombee? Kwa nini unamsengenya? Na unajua wakati mwingine tunasengenyana tu kwa maneno ya kusikia tu.
Pastor Nyange hapa akasikia kwamba bwana mwazini yuko hivi, naye anaenda kunisengenya hivyo hivyo alivyosikia. Hata hatujai kukutana. Msemee mwingine mema. Ukimsemea mwingine mema, unajitengenezea ushindi wako mwenyewe. Tendee mtu wema. Tenda tu hata jambo moja jema kwa muumini mwenzako. Linaweza likawa na nguvu maisha yako yote. Nataka nikwambie, hawa watu walipotafakari wakaona sisi uwezo wetu ni mdogo, ila tutakachofanya humu kanisani hatutoki, tutaomba. Mstari wa 6, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana wakasimama karibu naye. Yaani nataka nikwambie mpendwa, pale unapokuwa na changamoto unayoiona ni nzito, Bwana anaagiza malaika zake ambao tumejifunza hapo mwanzoni waje kwa ajili yako. Hakuachi peke yako. Ni sisi hofu zetu tu za kibinadamu. Mungu hawezi kutuacha peke yetu. Yaani malaika wa Bwana huwa wanaagizwa kushughulika kwa ajili yetu. Hawa wanaomba, mbingu zinajibu yale maombi kwa kuagiza malaika wa Bwana kuja kwa Petro gerezani. Na ndivyo anaofanya kwetu. Wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, tunaona mambo hayaendi, hayaeleweki. Unafikiri kwa akili zako wewe mwanadamu mdhambi una uwezo wa kufanya chochote? Kanisa lilifunga na kuomba. Na kwa kufunga na kuomba, Bwana aliagiza malaika zake. Na utaona jinsi jambo hili lilivyokuwa jepesi sana kuliko Herode ambavyo angeweza kufikiria wala mtu mwingine yoyote. Maana askari wako wanne, wawili wako naye pale pale. Milango ya gereza imefungwa, amefungwa minyororo. Kibinadamu wewe unafikiria hilo linawezekana? Ndio maana kuna watu wanaimba kuna jambo lolote gumu linalomshinda Mungu, wanasema hakuna. Ila sisi wanadamu tutashindwa tu. Tutashindwa. Tuna ukomo wetu. Ila kwa Mungu, pastor, kwa Mungu hakuna linalomshinda. Isipokuwa linahitaji utayari wa kanisa kuingia katika maombi, kumuelewa yule Mungu aliye naye, utayari wa kanisa. Utayari wa kanisa. Kutokukubali akili zao wenyewe ndio zifanye kazi. Maana wakati mwingine wapendwa, tunafika sehemu tunakuwa na overconfidence, tunaamini uwezo wetu wa kiakili. Na wakati mwingine Mungu akitubariki kidogo tunaamini uwezo wetu wa kifedha. Akikuongezea kidogo unaamini, unaanza kujivuna mpaka na uzima ambao Mungu amekupa. Nataka niwaambie watu wa Mungu leo, hakuna jambo lolote la kiroho linaloshinda kwa nguvu za mtu. Halipo. Hawa watu wangesema ya kwamba sisi tunatumia mbinu zetu kufanya Petro atoke, wangeshindwa na wala wasingeweza. Sisi tutaomba. Sisi tutakachofanya ni kuomba. Na mimi nawatishia wito watu wa Mungu, ikiwa kuna lolote gumu ndani ya familia yako ambalo unaona limekuchukua muda sasa na unafikiri akili imekuchanganya wewe baba, mama naye amechanganyikiwa, watoto nao ndio. Na unajua sasa hivi tuna changamoto sana kwenye ulimwengu tulio nao, kwa sababu tupo kwenye ulimwengu mgumu, unaenda kasi na una mambo mengi. Kwa hiyo naamini kuna wamama wengine na wababa wengine ambao shughuli imekuwa nzito kwa ajili ya vijana wao. Omba. Omba. Funga na kuomba. Mweleze Mungu. Hajawahi kushindwa. Ataagiza tu wale malaika ambao tumesema wanakuja, hata kama ni kwa mdhambi wanakuja. Unajua familia hizi tunazoishi zinapitia mengi. Na ni mpango wa shetani kupambana na familia tunapoenda kufunga historia ya ulimwengu. Hangaiki pengine. Hapa mnakuja tu kumalizia mambo. Ila mambo yameanzia ndani ya familia.
Yaani hapa tunapokutana kufanya fellowship hapa, mimi ni mshiriki wa Kichangani pale Morogoro. Nikifika pale Kichangani naenda kumalizia tu mambo yangu na mke wangu na watoto wangu yaliyotuvuruga huko. Familia zetu ziingie katika maombi. Ikiwa tunahitaji kupona, familia zetu ziingie katika maombi. Nataka niwahakikishie watu wa Mungu, kuna mambo ndani ya familia utashangaa yanaenda tu, lakini anahitaji maombi. Watu hao wa Mungu wakaomba kwa sababu ya Petro. Na kuna nguvu kuomba kwa ajili ya mwingine. Yaani kuchukua muda tu kumwombea mtu mwingine. Nguvu yake si ya kawaida. Unajua maombi mengi yetu yamekuwa maombi, Bwana nipe hiki, nipe hiki. Bwana nifanyie hiki, nifanyie hiki. Mimi, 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 mimi. Pata muda wa kumwombea mwingine. Yule ambaye unadhani hamuelewani kabisa, muombee. Yule unaona mmepishana, unasema tumepishana, huyu hatuwezi kupatana. Hata nani aje atupatanishe, haiwezekani. Nakwambia pata naye muda wa kumwombea, kuna ushindi kwenye maombi. Lakini ukitaka eti utumie nguvu zako, hamna kitu. Hamna kitu. Yaani mtakuwa tukiwakutanisha ndio kama tunachochea moto. Omba. Ukiona na mke wako imeshindikana sasa, ndugu yangu omba. Mzee wa kanisa, ni kuomba tu. Yaani ushindi wa Mkristo ni kwenye maombi. Sio wanasaikolojia, sio ujuzi, sio huko kote mimi nakwambia utafanya kwa muda vitaomba. Sasa ona, baada ya kuomba, malaika wa Bwana wakatumwa. Cha kwanza kilichofanyika, nuru ikamulika mle chumbani. Alafu huyu jamaa alikuwa mtu wa ajabu. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha. Si watu kule wanaomba? Jamaa si analindwa na ana minyororo. Amelala. Amelala. Kuna wakati nilishawahi kukosa usingizi kwa sababu nilipata kazi, nilihamishiwa kituo kigumu sana cha kazi. Na kila nilipokuwa nikitafakari nikawa naona siwezi. Naona ugumu. Walionizunguka wote wananikatisha tamaa, wanasema bwana hapa washawahi kupita watu, hutoweza. Hata hivyo wewe kwa umri wako wamekutesa sana, umeteswa sana, hautoweza. Usiku nikilala nashtuka, moyo unauma, nasema Mungu, kwa nini? Kwa nini? Mbona sasa kweli kabisa mazingira haya mimi nitaweza? Sasa nilikuwa na kiongozi wangu wa juu, mtu mwema sana, mwema sana, mcha Mungu, anampenda Mungu. Kila muda anakuja ofisini kwangu, anambia njoo, naenda, tunaomba. Kumbe na yeye alikuwa na hali ngumu kama mimi, maana wote tuliingia wakati mmoja. Yaani baadaye alivyonisimulia nikasema nafuu mimi kijana kuliko yeye. Maana yeye hali yake ilikuwa ndio kumbe ngumu, anasema yani mimi nilikuwa naona dunia kama yani ninaelea. Lakini ananiita, tunaomba, tunaendelea, tunaomba, tunaendelea, tunaomba, tunaendelea. Mwaka unapita, mwaka wa pili. Nilifanya pale miaka 4. Nataka niwaambie kwenye maisha yangu ya kufanya kazi kanisani, ile ndio sehemu niliyofanya kwa mafanikio makubwa. Halafu kwa mara ya pili, mara ya kwanza nilipatwa na hii hali nilipobatizwa. Kama ulipata huu uzoefu kama mimi unaweza ukaelewa. Nilipobatizwa nilijihisi mwepesi, msafi, yani nikajiona Yesu akirudi sasa hivi mimi nimeenda mbinguni.
Mimi kwa mara ya pili ilinitokea nikiwa kwenye hilo eneo la kazi. Maisha yangu yote na kuzunguka huko nikozunguka, lakini mara ya pili ile hali ya vile imenitokea nikiwa pale. Kwa nini? Maombi. Maombi. Na yule mzee akawa ananisisitiza, ananiambia ukitaka kutokeza kwenye kila kitu omba. Kwa mimi ile ofisi yangu ile nikaibadilisha ikawa chumba cha maombi. Baada ya masaa mawili nitafunga mapazia yangu, nitapiga magoti, nitaambia Mungu, kuna tatizo hili limetokea, nipe namna nzuri ya kulifanyia kazi. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie. Peke yangu siwezi. Unaona umri wangu na unaona watu wote wanavyoona. Mungu nisaidie tu, waonyeshe ya kwamba wewe unaweza. Narudi kazini, napangilia. Watu wakija na mambo yao, mivurugano ni mingi, naingia, nafunga. Mungu nisaidie. Hawa mimi nitawaeleza nini? Wewe unanijua mimi na uwezo wangu ulivyo. Mbona kama uwezo wangu ni mdogo, Mungu wangu? Mimi nitaweza kweli? Naomba unisaidie. Nipe hekima. Wamekuja sasa, ni changamoto. Nifanye nini? Natoka. Kwa hiyo siku zikawa zinaenda, zinaenda, zinaenda. Nataka niwaambie siku hiyo niliomba, ndio nikajikuta tena ile hali iliyonitokea wakati nabatizwa inanitokea tena. Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Hawa watu walipoomba kwa juhudi, malaika wakashuka. Na unajua waliposhuka, huyu jamaa anakutwa amelala. Amelala usingizi. Hana habari. Yaani katikati ya changamoto na walinzi, lakini mwanaume amelala. Lakini kwa sababu gani ana uwezo wa kulala? Watu wanaomba. Sasa wewe unasumbuliwa tu na mume wako, unapiga makelele kila kona, eh? Mimi jamani, umeshasema kwao, umesema kwenu, umesema kwa mashoga, umesema kwa nani? Uombi. Kwa hiyo unadhani nguvu yako utaipata kwa kuambia watu. Na unapokuja kuniambia mimi mashauri, kumbe na mimi naye ni mzuri na mtu wangu, naambia Pastor Nyange, hamna kitu pale. Yule mshiriki wako, hamna kitu, mimi nakwambia. Hakuna. Wewe waone vile tu. Unafikiri kuna kupendana pale? Kumbe ungejipa muda ukaomba. Ukamwambia Mungu, ndicho ulichonipatia mimi, nisaidie. Nitafanya nini sasa Baba? Nisaidie. Kwa maombi ya dhati nakwambia malaika watashuka. Yaani ile minyororo itakapofunguliwa, wewe mwenyewe utashangaa. Omba. Omba. Sijui mambo ya kiuchumi haya, sijui nini we omba. Mimi nataka nikwambie hakuna linalomshinda Mungu kwa mtu wake mwaminifu anayemuomba. Hakuna. Jaribu tuone. Inawezekana hujajipa muda wa kumjaribu Mungu, na yeye anasema onjeni muone Mungu alivyo nini? Onja. Si malaika wakaja? Wanadhani eti minyororo kwa malaika wa mbinguni ni issue. Yaani wewe jambo lako hilo gumu unalolipitia unafikiri ni issue sana kwa Mungu wa mbinguni. Unajua moto wetu wa makambi wa kipindi hiki ulikuwa ni habari ya wana wa Israeli na kwenda na familia zao. Sasa ukiangalia wale watu wa Mungu na wao na mambo yao yote, lakini unaona Mungu alivyokuwa anafanya mambo ya ajabu. Ana uwezo wa kufanya kwangu, ana uwezo wa kufanya kwako. Omba. Hakuna gumu. Unajua hiyo story nilio hapa, kilichokuwa kinaendelea ni nini? Walikuwa wanasema hii taasisi inatakiwa ifungwe. Viongozi waliokuja kutukabidhi wanasema mbele ya wafanyakazi na mbele yetu, hawa ndio viongozi wa mwisho. Hii taasisi hatulete na viongozi wengine, tumeichoka. Wakishindwa hawa tunafunga. Alafu mnaachwa. Maombi. Maombi. Maana baadaye ilikuwa sasa ni taasisi ambayo ina manukato, mtu anatamani kuja tena. Maana nadhani kati ya miongoni mwa taasisi za hili kanisa la Mungu ambazo ziko liquid na zenye uwezo mkubwa ni hiyo. Maombi. Kazini kwako kuna nini ambacho ni kigumu wewe kinachokusumbua? Omba. Omba tu, wewe mueleze Mungu, mwambie Mungu hapa kazini wewe unaona moto unaopitia. Mimi mwenyewe siwezi. Halafu muombe na mwingine. Muombe mwingine unayejua changamoto yake. Mueleze Mungu juu yake. Kwa hiyo malaika alipofika ikabidi amwamshe, maana huyu jamaa yani amesahau tabu kwamba hata yuko gerezani, amesahau kwamba kuna walinzi, amesahau kwamba kesho ndio mwisho wake, amesahau. Na mimi napenda hicho. Mimi kwa kweli, mimi ninachopenda namwambia Mungu kila siku. Baba, katikati ya changamoto yoyote mimi nayoipitia nisikose usingizi.
Yaani mimi nilale tu, nikiamka asubuhi nikumbushe ninachotakiwa kupanga. Lakini kukosa usingizi kwa sababu ya changamoto hizi za duniani, namwambia Baba hapana. Hapana. Nisaidie tu mimi nilale, nipate afya, nitengeneze akili kwa kazi nyingine. Kwa sababu hii dunia utaimaliza. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, mimi mtoto wangu wa kwanza, kijana wangu mkubwa, alizaliwa na ule ugonjwa wa kichwa kikubwa, hydrocephalus. Kwa hiyo unaweza ukaelewa mapito ya kupita na mtoto wa namna hiyo. Afu niambie nisilale. Yaani nimehangaika na mtoto usiku halali, sijui maji yanamchoma kichwani kipindi chote. Afu leo uniambie mambo yako madogo madogo yanifanye nisilale. Kwa Mungu ninayemwamini mimi? Hapana bwana. Hapana. Kwa mimi nawasisitiza mlale. Mlale. Yaani huyu jamaa amefungwa na minyororo yote analala. Wewe una nini wewe? Hujafungwa, hauna minyororo. Eti tu umekwazwa. Sasa umekwazwa ulali. Watu wa Mungu. Mambo mengine unajua yanashangaza sana. Wewe wenzako wana minyororo wanalala. Wewe omba, mwambie baba, umenikwaza lakini haya tuombe mme wangu, omba lala. Omba lala. Si ushamueleza? Wewe omba lala. Kama bado unatamani kuendelea kuwa nalo, kesho mkumbushe ukiamka. Kama unakuwa Mkristo wa kweli unasamee, kesho mnaendelea na mambo na stories zingine. Lala. Maana leo tuna magonjwa ya akili, tuna pressure, tuna sukari. Sasa tunayakaribisha tu. Unajua nawapa nguvu ya maombi, lakini na furaha ya kutendea wengine mema. Kutendea wengine mema. Hawa watu wanaomba, mwenzao amelala. Wao wanakesha wanaomba. Unajua wao ndio wanatenda wema, wanatenda wema, mwenzao anafanyaje kule? Malaika akamwambia jifunge, mstari wa 8, kavae viatu vyako, akafanya hivyo. Kisha akamwambia, ona tu malaika ndo anamwagiza, wala sio yeye tena. Maana yeye alikuwa amelala, tukapigwa ubavuni, kaambiwa inuka mzee, vaa viatu. Vaa viatu, haya mambo yameshaisha hayo. Jivike nguo yako, alafu nifuate. Wewe hujui hata utakapoenda. Maana kuna wengine watu tunajidai tunajua mno. Hujui unapoenda. Yaani mimi hapa Mashauri baada ya dakika ngapi sijui. Kwanza mioyo yetu tu, nimewaambia tu kupanda treni na hofu. Sasa mioyo ya kibinadamu hii ya hofu tu muda wote hofu. Sasa maana yake ni nini? Acha tu yeye akuongoze. Maana kila siku ni hofu tu. Kwa hiyo akaona huyu hata nikimwambia elekea sehemu fulani bado atakuwa na hofu, akamwambia nifuate. Mstari wa 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Bwana anapotenda. Yaani anapotenda wewe mwenyewe unaona hii sio kawaida hii. Labda niko kwenye ndoto hapa. Lakini kwa sababu ya nini? Maombi. Kwa sababu ya nini? Ya kuwa tayari na wewe kutendea wengine. Kwa hiyo inapofika na wewe kutaka kutendewa. Si unajua Petro alikuwa anajitaabisha kwa ajili yao. Ilipofika sasa naye kurudishiwa yale malipo alivyokuwa anafanya. Ona namna anavyopata jamani. Tendea wengine mema. Wapende wengine, wahurumie wengine. Kama Mungu amekupa uwezo, wajali wengine. Kuwa tayari kutoa kwa ajili ya mtu ambaye ni muhitaji. Kuna siku utakuwa kwenye kifungo. Alafu Yesu hana uwezo, atapiga magoti kukuombea. Alafu Bwana atatuma malaika wake, watakuja watakuhudumia. Tuwe tayari kuwahudumia wengine. Tunapomalizia somo letu, tuwe tayari kuwahudumia wengine. Katika kitabu cha Waebrania, mchungaji wetu ametusomea kitabu cha Waebrania. Katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 12 mstari ule wa 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Furaha yake ilikuwa tayari kubeba msalaba mzito kwa ajili yetu. Unajua, ukisoma kisa cha Yesu mpaka anaenda kusulubiwa, humu ndani kulikuwa na usaliti, kulikuwa na kukataliwa, kulikuwa na kuonekana si kitu, kulikuwa na wale watu wa karibu nao kusema huyu mimi simjui. Alafu bado kubebeshwa msalaba mzito, adhabu waliokuwa wakipewa wale watu walioshindikana kabisa, anapewa Mwokozi kwa ajili tu ya furaha ya kututendea sisi. Alafu msalabani wale askari wa Kirumi wenye dhiaka wanamtemea mate, anavumilia tu yote hayo. Sisi wengine hapa tu ukiambiwa neno unakuwa mkali kabisa, lakini Yesu yote hayo anavumilia kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Napigwa msumari, na mahali fulani nilisoma wanasema walikuwa wanapiga msumari kwenye hivi viwiko hivi. Unaweza ukajua maumivu ya hii sehemu na vya mguuni, maumivu yake yalivyokuwa. Alafu anaachwa uchi wa mnyama, mkombozi wa huu ulimwengu. Lakini eti hayo anatutendea yote kwa furaha tu ya mimi na wewe tuokolewe. Unajua, akiwa kama Mungu anafika sehemu naye anatamani kikombe kimwepuke kwa sababu ya maumivu makali kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Unashindwa nini kumtendea mwingine wema? Nini kinakuzuia kumfanyia mtu mwingine jambo lililo jema? Kama Kristo alinitendea mimi na wewe, na sisi tunaitwa kwa jina lake kwamba sisi ni Wakristo, kwa nini tusitendeane sisi kwa sisi? Yesu anakuja. Nataka niwaambie waumini wenzangu na washiriki wa kanisa hili la Mzizima, Yesu anakuja. Yupo karibu sana kurudi. Dalili zote zinaonyesha anakuja. Anakuja. Tujiweke tayari kwa ajili ya kumlaki. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Waimbishaji, karibuni kwa ajili ya kututawanyisha Divine Harmony. Jamani, Bwana asifiwe. Mambo matatu: tenda mema, omba, lala. Msihangaike na vingine. Tenda mema, omba, alafu ukijiongezea vingine shauri zako. Divine Harmony, karibuni. Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya ibada ya mchana wa leo. Asante kwa neno lililowasilishwa na mtumishi wako. Amelisema kwetu katika lugha ya kibinadamu, lugha nyepesi, lugha rahisi, lakini yenye kubeba uzito wa hali ya juu katika maisha yetu ya Ukristo. Utusaidie Bwana. Kuna mahala tumeyaacha haya mambo, na tumekwenda kibinadamu. Katusamehe Yesu. Tusaidie kama mtu mmoja mmoja, kama familia na kama kanisa, hata tunapoondoka hapa mchana wa leo, neno hili likaendelee kuwa mwangwi katika akili zetu, ya kwamba kuna mbegu inapandwa katika kutenda mema, katika maombi na hata katika mapumziko ya kutojishughulisha na mambo yasiyotuhusu. Yale yaliyo juu ya uwezo wetu Baba, kwa kuwa uweza wako hauna mipaka, katutendee na kuzidi kwa kadiri ya mapenzi yako. Twaomba na kushukuru. Mbariki Pastor Moses Nyange, mbariki Elda Mashauri, bariki familia zao, bariki kazi zao wanapokutumikia Bwana na kukuita, nasi tunapowaombea na wakijiombea, Bwana ukawaonekanie. Twaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi Elda Mashauri ameomba kukutana na kanisa baadaye saa 8 kamili. Watu wanaguna Sitalala usiku jamani. Hajasema tulale mchana, lala usiku. Mchana tunaomba, tunatenda mema. Usiku tunalala. Kwa hiyo saa 8 basi na robo, Elda naongezea robo saa. Saa 8 na robo turudi hapa ndani. Anakuja tu kuzungumza nasi katika masuala ya kiofisi, upande wake wa ofisi ya hazina conference. Na lengo lake kubwa ametamani kusikia kutoka kwetu kama washiriki. Tunayo yapi ya kumwambia? Yale ya kuchukulika yatachukulika ili akaisaidie conference, na huenda kwake binafsi, ofisi yake, au hata kwetu Mzizima. Kwa hiyo tuje tushauriane, atatuongoza nasi tutachangia. Mungu atubariki sote.
Cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba salama.
Njia yangu iwe ndefu, ye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, ye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba salama.
Asanteni sana Divine Harmony kwa muziki huo mzuri. Basi tunatawanyika sasa. Kuna matukio makubwa mbele yetu mawili jioni. Tukio la kwanza ni hilo la kukutana na mwazini wa conference, na tukio la pili ni kutambua huduma ya mchungaji. Mchungaji Shayo hakuwepo hapa asubuhi, yuko kiharaka pia akitambulishwa na atakuja hapa. Tutaanza huduma hiyo saa 9:30 jioni. Kwa hiyo tuwepo kama tulivyokuwa tumezungumza, vile vitu vya jumla tutavifanya.